من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah taala tutakumbushana khilala hadhihi daqaiq alqalila kuhusiana na haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake. La shaka, kuna shaka kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ana haki juu yetu kama umma wake. Sasa kidogo inshallah tuangalie hizo hukuki ya Mtume alayhi salatu wassalam juu ya kila mmoja wetu kwa ufupi sana, na hatutaweza kueleza zote, lakini tutaishiria baadhi yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Katika haki ya Mtume alayhi salatu wassalam ala ummati, wujubu al-imani bihi sallallahu alayhi wasallam, al-imanu bihi sallallahu alayhi wasallam, kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam ni wajib juu ya kila mmoja wetu. Ni haki ya Mtume alayhi salatu wassalam juu ya kila mmoja wetu katika umma wake. Falimanu bihi sallallahu alayhi wasallam ruknun min arkani al-iman, ni moja katika nguzo za imani ya sita. Lazima kila mmoja akubali na amini Mtume alayhi salatu wassalam kwamba yeye ndo mtume wa mwisho alayhi salatu wassalam, la nabiyya ba'da, hakuna mtume mwingine ambaye atakuja baada yake. Kwa hivyo al-imanu bihi alayhi salatu wassalam min arkani al-iman allati yajibu ala al-muslimi al-imanu biha, ambayo ni wajibu juu ya kila Muislamu kuamini. Wa min hadhihi al-arkan al-imanu birrusul, katika hizo nguzo sita ya imani kuamini watume. Al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairi wa sharri. Sasa moja katika hizo nguzo sita ni kuamini watume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo katika watume, wa min ulaika ar-rusul alayhim afdalu salati wa azka taslim, ni mtume alayhi salatu wassalam ambaye ni afdaluhum wa huwa khatimuhum aidan alayhi salatu wassalam. Allah jalla wa ala anatueleza katika Qur'ani, bal anatuamrisha kama umma Muhammad alayhi salatu wassalam, fayaqulu jalla wa ala faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Allah tabaraka wa taala anatuamrisha, anasema muaminini Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na ina amri kutoka kwa Allah jalla wa ala, anatuamrisha tuwe ni wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala na vile vile kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kama mtume wake jalla wa ala. Kisha akaendelea kusema Wanuri alladhi anzalna, na vile vile hii nuru ambayo tumewateremshieni ambayo ni Qur'an al-Karim, desturi yetu sisi kama Waislamu. Sasa hiyo nuru pia lazima ukubali na uamini ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, na ni desturi yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Kwa hivyo hii ni amri min Allah tabaraka wa taala, lazima tumwamini yeye, na ni haki ya Mtume alayhi salatu wassalam juu yako kama Muislamu, lazima ukubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad akhbara biwujubi al-imani bihi, na Mtume alayhi salatu wassalam vile vile ametueleza katika hadithi sahihi kwamba kumwamini yeye ni wajib kama sala. Faqala alayhi salatu wassalam, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nimeamrishwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala, an uqatila an-nasa, nipigane na watu mpaka washuhudie kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah tabaraka wa taala, na vile vile washuhudie kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wa mwisho, mtume wa Allah tabaraka wa taala. Wakikubali hayo, khalas, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watakuwa wamehifadhi, wamelinda mali zao na damu zao na Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo mpaka wakubali kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wa Allah, yani hakuna kuacha vita na hao. Hiyo ndio maana ya hadithi. Vipi unamwamini Mtume alayhi salatu wasalam? Sema wal imanu bihi at-tasdiq al-jazim alladhi la shakka fihi bi anna risalatahu alayhi salatu wassalam wa nubuwwatuhu hiya haqqun min indi Allah tabaraka wa taala. Lazima ukubali kwa moyo, ukiri kabisa na ukubali kabisa katika moyo wako na uondoe shaka yoyote katika nafsi yako kwamba risala ya Mtume alayhi salatu wassalam na utume wake ni haki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo lazima kila mmoja akiri hayo katika moyo wake, ndio baadaye sasa atamke kwa ulimi, kisha ipatikane katika viungo yake, yani akifanya amal juu yake kulingana na hiyo mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hiyo ndio kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam, at-tasdiq al-jazim bi anna risalatahu alayhi salatu wassalam wa nubuwwatahu sallallahu alayhi wasallam haqqun min indi Allah tabaraka wa taala. Lazima uamini na ukubali katika moyo wako kwamba risala ya Mtume alayhi salatu wassalam na utume wake ambaye imepewa na Allah tabaraka wa taala yote ni haki kutoka kwa Mola subhanahu wa taala. Kisha wal amalu bimuqtada dhalika, kisha ufanye amal kulingana na hiyo dini, kulingana na hiyo imani yako, namna alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Watasdiqu bihi aidan bianna kulla ma jaa bihi min ad-din wama akhbara bihi an Allah ta'ala haqqun sahih. Na vile vile lazima uamini na ukiri katika moyo wako kila kitu aliyekuja naye Mtume alayhi salatu wassalam ni katika dini, na yale yote ambayo Mtume ametueleza alayhi salatu wassalam pia ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima Muislamu akubali maneno hayo. Si ati Muislamu anaeleza ahadith sahiha thabita an nabii alayhi salatu wassalam, bado unakuwa na shaka, bado unashuku habari ya Mtume alayhi salatu wassalam. Pamoja na ulama wetu, ulama alhadith, wamefuatilia hizi akhbar wakathibitisha yote ni sahihi thabita an nabii alayhi salatu wassalam. Kisha Muislamu anabaki anakuwa na shaka, hakubali sunna Mtume alayhi salatu wassalam. Haifai. Inatakana lazima ukubali kila habari ambayo imetueleza Mtume alayhi salatu wassalam ni haki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah jalla wa ala anatuamrisha katika aya nyingine, anasema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasuli, enyi mlioamini Allah tabaraka wa taala, muaminini Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni amri, lazima Muislamu aondoe shaka katika nafsi yake katika kuhusiana na dini ya Mtume alayhi salatu wasallam. Hiyo ni haki ya kwanza ya Mtume alayhi salatu wasallam juu yetu sisi kama umma wake. Kwa ufupi tu, haki nyingine ya Mtume alayhi salatu wasallam ambayo iko juu yetu, mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam. Wewe kama Muislamu lazima umpende Mtume alayhi salatu wasallam.
Mahaba ya kisawasawa ya kweli, si mahaba ya urongo. Huko unasema tunapenda Mtume alayhi salatu wasalam, kisha unapinga dini yake, unapinga sunna yake, na unakhalifa amri yake, na una maasi Mtume alayhi salatu wasalam. Hadhihi mahaba kadhiba, hiyo ni mahaba ya urongo kabisa. Kama unampenda Mtume alayhi salatu wasalam, lazima ujitolee, usome dini yake, usome sunna yake, na ufanyie amal, upiganie, ueneze katika watu. Hiyo ndio kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini tunadai tunampenda Mtume alayhi salatu wasalam, kisha tunamkhalifu katika hali yetu, katika maisha yetu yote. Hadhihi mahaba kadhiba, hiyo ni mahaba ya urongo, si kweli kabisa. Mtume alayhi salatu wasalam ametufundisha namna ya kuishi maisha yote ya dunia. Ametufundisha namna ya kuvaa mavazi. Je, sisi tunavaa kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam? Mtume ametufundisha tupunguze isbal, isipatikane mu'min anafaa nguo isbal. Wa kulluna musbilin. Na sasa tukisimamisha hapa msikitini, mumkin 99% wote wana isbal. Na huko tunadai kwamba tunampenda Mtume alayhi salatu wasalam. Na ulama wetu Allah wahifadhi, usiku na mchana wanapiga kelele kuwafundisha hizi sunna, lakini nani anakubali anafanya na amal? Qalil, wachache. Tayib, angalia vichwa vijana wetu vipi wananyoa, wanakhalifu sunna sariha sahiha thabita an nabii alayhi salatu wassalam. Kila kijana sasa ukitoa kofia uangalie kichwa yake unadhania ni jogoo, chini kipara, juu nywele. Na hii ni sunna ya kufar, si sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na huko tunadai tunapenda Mtume alayhi salatu wassalam. Mahaba kadhiba, ni mahaba ambayo ni ya urongo, si kweli kabisa. Anasema mshairi, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muta'u. Lau ungelikuwa mahaba yako ambayo unasema ni ya kweli, ungemtii yeye alayhi salatu wassalam, ungefuata sunna yake na amri yake alayhi salatu wassalam. Kwa sababu kawaida mtu yule ambaye anampenda huwa anamuiga, anafuata. Kwa hivyo sisi tunapenda nani? Hal mahabbatuna linabii alayhi salatu wassalam ni kweli ama ni uongo? Mavazi yako na khalifu Mtume alayhi salatu wassalam, namna ya kuishi maisha yako yote mukhalifa lisunna, na unaiga wasiokuwa Waislamu ambao wanachukia Mtume alayhi salatu wassalam. Nywele tunanyoa kama hao, mavazi tunavaa kama hao, kula tunakula kama hao, nyumba zetu namna tunavyoishi tunaishi kama wasiokuwa Waislamu, hatuishi kama sunna Mtume alayhi salatu wasalam tufundisha, na huko tunadai tunapenda Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa katika haki ya Mtume alayhi salatu wasalam juu yako wewe kama Muislamu ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hadha haqqun min huquqihi ala ummatihi, na hii ni haki yake Mtume alayhi salatu wasalam ambayo iko juu ya umma wake. Wa wajibun alayhim aidan, na ni jambo ambayo ni wajib, lazima umpende Mtume alayhi salatu wasalam. Fayambaghi al-imanu bi'adami mahabba, fayantafi al-imanu bi'adami mahabbati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa mtu anachukia, hapendi Mtume alayhi salatu wasalam, hii ni dalili ya kuonesha kwamba mtu huyu hana imani, hana imani kabisa. Allah jalla wa ala anatueleza katika kitabu chake, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Allah jalla wa ala anaambia mtume wake, anaamrisha, qul ya Muhammad, waeleze watu wako, in kana abaukum, ikiwa mababa zenu na watoto wenu na mandugu zenu na jamii zenu na wake zenu na mali zenu ambayo umechuma katika biashara zenu na kazi zenu, ambayo unahofia yani ipate hasara, inawaridhisha, na hizi manyumba nzuri nzuri ambayo umejenga unaishi, ikiwa ndio inawaridhisha zaidi na inawapendeza sana kuliko Allah tabaraka wa taala na mtume wake, fatarabbasu, ngojeni adhabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ngojeni adhabu min indillahi subhanahu wa taala. Ikiwa unatanguliza mahaba ya dunia, unapenda baba yako, Mama yako, yani wazazi wako na watoto wako, mke wako, kabila yako ama jamaa yako, au biashara yako, mali yako ambayo umefanyia kazi umepata, na unakuwa na hofu juu yake kwamba unaweza ukapata hasara. Ikiwa hii ndio inawapendeza zaidi kuliko Mtume alayhi salatu wasalam na kwenda jihad fi sabilillah, fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri, ngojeni mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake, adhabu yake. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, na Allah tabaraka wa taala waongozi watu ambao ni mafusaka, ambao ni wenye kukhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tayib, angalieni hali yetu umma Kisumu, Waislamu ni wengi, hata hatuna madarasa moja ya ibtidaia ambayo tunaweza tukasema inaweza toa watoto ambao wamejengewa mstari mzuri, lakini angalia kila mmoja vile anaenda mbio kutafuta dunia. Kwamba tumetanguliza dunia, tumetanguliza mahaba ya dunia na mali na manyumba zetu na biashara zetu kuliko dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo mahaba ya Mtume alayhi salatu wasalam baada mahabbatullahi tabaraka wa taala inafaa ifuatiliwe na nini? Na mahaba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Katika hadithi sahihi Mtume alayhi salatu wasalam amesema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawezi kuwa na iman kamili mmoja wenu, mtu hawezi kamilika imani yake mpaka awe mimi Muhammad ndo napendeza kwake kuliko wazazi wake wawili na watoto wake na wanadamu wote. Mpaka umpende Mtume alayhi salatu wasallam kuliko kila kitu hapa duniani. Hapa ndo itakuwa imani yako imekamilika, waila sote imani zetu bado iko chini. Kisa mashhura, Umar radhiyallahu anhu, amirul mu'minin wa thani khulafa ar-rashidin, ambaye ukisoma Qur'an aya nyingi Allah tabaraka wa taala aliteremsha ikikubaliana na rai ya Umar radhiyallahu anhu, rajul adhim fadil, wa huwa ahadu al-mubashirin bil janna, yeye ni mmoja katika wale ambao walibashiriwa janna radhiyallahu anhu wa arda. Na yeye ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia akasema, Umar akienda hii njia asubuhi, shetani hawezi akapita hiyo njia, ataenda njia nyingine kwa sababu imani imejaa, radhiyallahu anhu. Siku moja huyo Umar anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, mimi nakupenda kuliko kila kitu ila nafsi, isipokuwa nafsi yangu ndio napenda zaidi kuliko wewe. Mtume akamwambia, bado ya Umar, imani yako bado uko chini, mpaka unipenda hata kuliko nafsi yako ndio utakuwa imani yako imefika mahali inatakikana. Umar alishtuka akashangaa, kisha akajitahidi akajitahidi katika ibada na amali saliha. Alirudi kwa Mtume alayhi salatu wasalam akasema, ya Rasulullah, saa hii nakupenda hata kuliko nafsi yangu. Faqala lahu alana ya Umar, saa hii ndio imani yako imekamilika. Tayib, mimi na wewe tuko wapi? Na kila mmoja wetu tunaona nahnu min ahli aljanna, pamoja na hii upungufu na taksir ambayo tunayo. Lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaishi kwa sitara yake tu ametustiri. Leo Allah angeondoa hiyo hijabu na sitra, tungefadhihika zote hapa mbele ya watu wenzetu, lakini Allah ametustiri birahmatihi Subhanahu wa Ta'ala wa fadlihi. Kwa hivyo ni haki ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam, lazima umpende. Lakini wasual, vipi tumpende mtume alayhi salatu wasallam? Kaifa nuhibbu? Ni kufuata njia yake na sunna yake sallallahu alaihi wasallam. Si ati wewe unaleta vitu zingine unajitungia unajitengenezea, kisha anasema yeye ni ya kupenda mtume alayhi salatu wasallam. Hiyo haitakubaliwa na mtume amekataa sallallahu alaihi wasallam. Ulete bid'a wa mukhalafa lisunna katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha useme hii ni ya kupenda mtume alayhi salatu wasallam, haitakubaliwa na Allah tabaraka wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine fi nafsi almas'ala, mtume alayhi salatu wasallam anasema sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, sema sifa tatu, mambo matatu yoyote ambaye atasifika naye basi atapata utamu ya imani, atahisi kwamba ladha ya imani yake. Jambo la kwanza, yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah tabaraka wa taala na mtume wake ndio anapendezwa sana kwake kuliko kila kitu. Nafikiri kila mmoja wetu tunajua nafsi zetu, tumefikia hiyo daraja?
Hakuna aliyefikia, bali insanu ala nafsihi basira. Hata mimi ambaye nazungumza bado sijafika hiyo daraja. Sote bado imani iko chini, lakini takana tujitahidi tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yarzuqana imanan kamila, muhimu sana. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam, jambo la kwanza ambaye mtu akisifika naye ama akipata anakuwa anaonja utamu ya imani, awe anatanguliza mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kuliko kila kitu. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la pili, asipende mtu isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijaribu kupenda mtu hapa duniani kwa sababu maslaha ya dunia. Ukikosa ile maslaha kwake unakuwa adui. Lakini ukipenda mtu kwa ajili ya Allah tabaraka wa Ta'ala, na hiyo mahaba itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Marafiki siku ya Kiyama watakuwa ni maadui isipokuwa wale ambao wamependana kwa ajili ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi, aina al-mutahabbuna fi, wako wapi waliopendana kwa ajili yangu? Allah anauliza yaum al-qiyama, wataingizwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na janna yake. Jambo la tatu anasema wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fil nar, au mtu anachukia kurudi katika ukafiri baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtoa huko akaleta katika Uislamu. Mtu awe anachukia kurudi katika ukafiri kama vile anachukia kutupwa ndani ya moto. Ukipata hizi sifa mbili tatu kwa nafsi yako, basi Mtume alayhi salatu wasallam anasema mtu huyu atakuwa ameonja utamu ya imani. Kadhalika ahibati fillah, jambo la tatu katika haki ya Mtume alayhi salatu wasallam juu ya umma wake, taatuhu wa imtithalu amrihi, kumtii Mtume alayhi salatu wassalam na kutekeleza maamrisho yake sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha makatazo yake sallallahu alayhi wasallam. Hii ni haki ya Mtume alayhi salatu wasallam juu yako. Taatuhu sallallahu alayhi wasallam wajiba, kumtii Mtume alayhi salatu wasallam na kufuata amri yake ni wajibu juu yako wewe kama Muislamu. Tena si maneno yako, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala fi kitabi, katika kitabu chake tukufu. Yaqulu Allahu jalla wa ala, ya ayuha alladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wala tubtilu a'malakum. Allah anasema enyi mlioamini, mfateni amri ya Allah tabaraka wa taala, mtiini Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, wa atiu rasula, na mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tubtilu a'malakum, wala msiharibu amali zenu kwa kufanya vitu ambayo inakhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wasallam, kwa kufanya vitu za bid'a na unaona ni dini na unashikilia unapigania juu yake. Ittaqillah ya muslim, chukua sunna, faqad kufitum, kama anavyosema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, tumetoshelezwa, dini yetu imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hatuna haja mtu alete fikra mtu mwingine aingize katika dini alafu unashikilia kwamba hii ndio dini yake na unaona ni ibada ya taqarrab bihi ila Allah. Ittaqillah ya habibi, hii dini iko wazi, lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo lazima tutekeleze maamrisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ukifanya hivyo na unakhalifu amri ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa kushikilia mambo za bid'a na nini na khurafat, unaharibu amali zako. Wala tubtilu a'malakum, wala msiharibu amali zenu. Aya nyingine Allah anasema ya ayuha alladhina amanu atiu Allaha wa rasulahu wala tawallu anhu wa antum tasma'un. Allah anasema enyi mlioamini Allah tabaraka wa taala, atiu Allah, mtiini Allah tabaraka wa taala, wa rasulahu, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tawallu anhu wa antum tasma'un, wala msigeuke ukampa hiyo haki mgongo na ile hali nyinyi unasikia haki lakini hutaki kufuata. Taqullah, unasikia haki fata, usimpe mgongo haki. Hadithi sahihi, aya fi kitabillah inakuelekeza, ulama wanakubainishia, na wewe bado unang'ang'ana na ile ukharafa na hadithi ambayo haina msingi, hadithi ambayo ulama wetu mundu quruni ula walishughulikia wakatubainishia kwamba ni dhaifa, la asla lah, zingine ni makdhuba ala rasul alayhi salatu wasalam. Ndio bado baadhi yetu tunashikilia. Tuogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, simpe mgongo Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, ile hali unasikia. Anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika kutafsiri hii aya, ya'muru ta'ala ibadahu almu'minin, Allah tabaraka wa ta'ala anaamrisha waja wake waumini bitaatihi wa taati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, taa yake na taa ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Wayazjuruhum an mukhalafatihi, na anawakataza anawakemea wasimkhalifu Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Watashabbuh bilkafirina bihi, na kujifananisha na waliokufuru Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walmuanidina lahu, na wale ambao wanakataa tu kisudi, muanidin, usijifananishe na watu kama hawa. Wa alla yatruku ta'atahu, na usijaribu kuacha kumtii mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali imtathilu biamrihi, bal inatakana utekeleze maamrisho yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watruku zawajirahu, wacheni yale yote ambayo mtume amewakatazeni. Baada ma alimtum, baada kushajua na umefundisha umebainishiwa, usijaribu kukhalifu amri yake Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi, kila mmoja wetu tunajua na hiyo hadithi, kila siku tunasikia na bado usikie vizuri. Madha yaqulu laka rasuluka sallallahu alayhi wasallam, anakuambia nini mtume wako Muhammad alayhi salatu wasallam? Anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, kila mmoja katika umma wangu ataingia peponi isipokuwa yule atakataa. Kalamu gharib, ni maneno ya kushangaza. Mtu anaambia ingia peponi na anakataa. Sahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, qila ya Rasulullah wa man yaba, ni nani huyu ambaye anakataa kuingia peponi ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, man ata'ani dakhala aljanna, yoyote ambaye atanifuata na akanitii akafata njia yangu na sunna yangu, huyu ameingia peponi khalas. Wa man asani faqad aba, ama yule ambaye ameniasi na akakhalifu amri yangu akakhalifu sunna yangu, huyu amekataa kuingia, yeye mwenyewe amekataa kuingia peponi. Kwa hivyo tujipime na hizi nusus sharia thabita sahiha, ujipime wewe uko wapi, tufuate dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma yadullu ala idhami sha'ni ta'atihi sallallahu alayhi wasallam, katika mambo ambayo yanatuonyesha umuhimu na utukufu ya kumtii Mtume alayhi salatu wassalam, anna Allah tabaraka wa ta'ala qarana ta'atahu subhanahu wa ta'ala bi ta'ati nabii. Katika aya ya Qur'ani ilikuja Mtume Allah tabaraka wa ta'ala alitanguliza taa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kabla taati, alitanguliza ya Mtume kisha akafuatiliza yake jalla wa ala, ya kuonesha umuhimu ya taa Mtume alayhi salatu wassalam na Muislamu kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala jalla wa ala, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote ambaye anamtii Mtume alayhi salatu wassalam huyo tayari amemtii Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tuzingatie mambo hayo, tuangalie sunna Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqala sallallahu alayhi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah, yoyote ambaye amenitii mimi Muhammad huyu tayari amemtii Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wa man asani faqad asa Allah, na atakayemasi mimi huyu vile vile amemasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tuangalie masala hayo, ikhwata al-iman, tuzingatie, tusome dini yetu. Durusi zinaendelea katika masajid, lakini kam wangapi ambao wanaketi wanasikiliza saa 40 dakika ukae ufaidike. Sunna min sunani Rasul alayhi salatu wassalam imekuwa ni nzito kwetu. Vijana wetu wengi wakati hiyo wanajishughulisha na mambo ya yani kufanya tizi, kukimbia, kucheza mpira, kuangalia TV, umur la tafiha la faida fiha. Kaa soma sunna Mtume alayhi salatu wassalam ili umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, uwe ala basira fi dinika. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Ikhwata al-iman, baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala Tunaendelea kueleza hizo hukuki ya Mtume alayhi salatu wassalam, laala tuongeze moja tu au mbili kwa sababu ya wakati. Katika haki ya Mtume alayhi salatu wassalam juu ya umma wake ni kufuata yeye katika maisha yako yote. Jaribu kufuata Mtume alayhi salatu. Ukinyoa nywele yako nyoa kama alivyoamrisha Mtume alayhi. Umevaa mavazi yako, fikisha mahali ambayo Mtume amekuwekea. Ukipitisha hapo ni motoni kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam. Ukikula kula kama Mtume alifundisha. Ukilala lala kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu. Lakini almushkila walmusiba alazima fi lumma, watu hawako tayari kujifunza mambo haya. Sheikh Imam mwenzangu mara ngapi alitangaza hapa, vijana yoyote ambaye anataka kusoma mambo ya dini asasiyat, mimi niko hapa, kujeni nitawafundisha. Wala wahid mpaka leo hatujapata. Alitangaza hata wale waliosilimu ambao hata hawajui pia kujeni, wala wahid. Ambapo watu walikuwa wanasilimu ndio walikuwa sasa aima fi dini, walikuwa viongozi katika dini, walisoma dini, walisoma lugha al-arabia mpaka wamekuwa ulama lugha wa ulama al-qiraat wa ulama tafsir wal fiqh. Lakini leo sisi hata waliozaliwa katika dini yenyewe hawataki kusoma dini zao. Vipi watafuata Mtume alayhi salatu wasallam na ile hali hawajui umuhimu wa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo katika haki ya Mtume alayhi salatu wasallam juu yetu sisi ittiba'uhu fima amara, kufuata yale ambayo aliamrisha na kujiepusha yale ambayo ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala jalla wa ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli nyinyi unampenda Allah tabaraka wa taala, fateni mimi Muhammad, fateni sunna yangu. Tayib, tukifanya hivyo faida ni nini? Allah anatueleza subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kisha yuhibbukum Allah, Allah.